Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kufika katika hii channel na kusikia sauti, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza achari ya maembe ama kama wengine tunavyoita ubuyu wa maembe. Kama nawe unapenda kuita ubuyu wa maembe, comment hapo chini. Kwa kuanza, tutaanza kwanza kwa kumenya maembe yetu. Nimejitahidi kuchanganya maembe ili nipate ladha tofauti tofauti. Kuna embe ambalo ni bichi, kuna linalofuatia na kuna mpaka ambalo limeiva. Lakini ningependa kukushauri kama unatengeneza hii recipe usitumie maembe ambayo yameiva. Niliona kuna utofauti sana mimi hapa personally, especially maembe ambayo hayo yameiva inakuwa yanachukua muda, yana sweat kwanza sana, yanatoa juice ile sana. Kwa hiyo yanachukua paka pia muda kukauka, ile yanachukua muda. Kwa hiyo jitahidi tumia maembe kama ile la kwanza nilolitumia hapo, linakuwa lina utamu pia na uchachu kama mnanielewa. Na huu ni msimu wa maembe, kwa hiyo jitahidi kutake advantage juu ya recipe zote ambazo nimeonyesheni za maembe, na nitajitahidi kuzilink hapo chini kwenye description box. Baada ya hapo sasa nitakatakata ya maembe, nitakatakata maembe vidogo vidogo hivyo kama mnavyoviona hapo. Kama ni mgeni katika hii channel mara yako ya kwanza, karibu sana, na pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele pembeni ya subscribe button ambayo itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, na ninajitahidi sana kila wiki mpate video mpya. Kama mnavyoona hapo nimewekeni, kwa hiyo mmeona hapo kuna embe ambayo ni yani yamefuatana mpaka ambalo limeiva kabisa. Kitakachofuata sasa nitachukua bakuli ambayo nitachanganyia kikombe kimoja cha sukari, alafu nimeweka kikombe kimoja pia cha ubuyu, unga wa ubuyu, alafu nimeweka chili powder, pilipili ile ya unga, pamoja na iliki kijiko kimoja iliki ya unga, nikaweka na rangi nyekundu ya chakula, alafu nitachanganya. Sukari kama mnavyoiona hapo nimetumia icing sugar. Unaweza ukasaga sukari yako, lakini pia unaweza ukatumia sukari. Nimeshafanya mara ya pili na bila kusaga sukari, kwa hiyo pia unaweza ukatengeneza bila kusaga sukari yako ama bila kutumia icing sugar. Pia itafaa tu kwa sababu haya maembe yana sweat, kama yanakuwa na juice juice kidogo, kwa hiyo itayeyusha tu hiyo sukari. Sawa? Okay. Baada hapo nitachanganya haya maembe pamoja na hiyo sukari, unga wa ubuyu, iliki, pilipili. Kama unapenda pia pilipili manga, unaweza ukakuangulia hapo kidogo pilipili manga. Utachanganya vizuri. Utakisha unachanganya vizuri, unga uliobaki unaweza ukiona kama maembe uliyotumia yameiva afu kama yanakuwa na maji maji yana sweat sana, ongezea unga wa ubuyu. Sawa? Okay. Kama mimi pia mtaona kwamba wakati naeka yani yalikuwa kama yana juice sana. Baadaye niliona hayatakauka, kwa hiyo nikaongezea unga wa ubuyu. Ndio maana nawaambieni ukiona kama inakuwa hivyo ongezea tu unga wa ubuyu. Pia hakikisha ile rangi nyekundu imeshika vizuri. Unaweza hata ukafunikia ukasubiri kidogo, yani kama istain, yani rangi nyekundu kwenye maembe, asitoke maembe na rangi yake vile vile ukiaika yawe yana nyekundu. Baada hapo utachukua sinia ama tray, utasambaza vizuri kwa ajili ya kuanika juani. Alafu utaanika juani kwa muda wa siku 2 ama 3 ama 4, inategemea na jua sehemu iliyopo. Baada ya siku 3, mimi nilitumia 3. Baada ya siku 3 utaona ubuyu wako utakuwa umekauka hivyo, na hautakauka kama crisps. Mimi nimeobserve hivyo kwangu, haukukauka kama crisps. Mnauona hapo ulivyokauka? Unakuwa bado ni kama mlaini lakini umekauka. Kwa hiyo usitegemee, mimi nilikuwa nategemea sana niuone kama crisps, lakini hapana, haukuwa kama crisps. Ulikuwa mlaini fulani. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, tafadhali like hiyo button hapo pembeni, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu na inanisupport pia. Kama una swali lolote, una comment yoyote, comment hapo chini. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.